E bwana, kipande cha Snapchat leo kumeweza kuchafuka sana na kuweza kudhalilisha watu wengi sana ambao of course wamejikuta wapo kwenye chain moja ambayo hii imeweza kutajwa au kuweza kuliviziwa naweza nikasema au kuweza kufunguka na msanii kutoka hapa Tanzania of course ambaye yuko na numbers kubwa sana mitandao ya kijamii, lakini pia anaendelea kufanya vizuri sana katika engo ya music na kuendelea kuwakilisha pia muziki wake katika level ambayo imekuwa ya juu sana. So hii imekuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao of course hawakutarajia kuweza kukutana na kitu kama hichi, kwa sababu kimekuja direct, lakini pia kimekuja very fast. Ni kwamba bila kujiandaa, lakini unakutana nayo tu, na mwisho wa siku ukishindwa kufanya maamuzi ambayo yanakuwa sahihi katika muda sahihi, basi inaweza kukosti kwa namna moja nyingine. Na hii ni baada tu ya video kuweza kusambaa kwa kiasi kikubwa sana ikimuonyesha Zuchu bwana akiweza kufunguka vitu vingi sana, na hii ameweza kuiachia katika mtandao wake wa Snapchat, ambako huko mara nyingi amekuwa akishare lifestyle yake ya maisha yake ya namna ambavyo anaishi kuanzia anapoamka mpaka anapoenda kulala kwa namna moja nyingine. So vyovyote ambavyo anakuwa anavifanya bwana, amekuwa amevipackage katika mtindo huo, na mwisho wa siku kila mmoja ambaye anakuwa na wish kutaka kujua lifestyle yake, basi lazima aingie katika kipande cha Snapchat kuweza kujua kwamba superstar huyu anaishi maisha ya aina gani. So wakati anaendelea kufanya hivyo bwana, kuna jambo ambalo limetokea baada ya video yake kuweza kuonekana akizungumza kwa kiasi kikubwa sana na akiwa na machungu mengi na kuweza kureveal mambo mengi sana ambayo alikuwa akifanyiwa na baadhi ya watu hasa katika industry kuanzia na Diamondplatnumz, mamake na Diamondplatnumz, lakini pia na watu wengi sana ambao of course ameamua kuweka wazi. Kwa kipindi cha muda mrefu sana amekuwa akikaa kimya, lakini pia akipitia changamoto nyingi sana. So akaona ni wakati sahihi kabisa wa yeye kuweza kufunguka maasiri mengi sana ambayo of course amekuwa akikutana nayo kwa namna moja nyingine, ambayo haya yameweza kumpa energy ambayo ni ya kitofauti naweza nikasema, na kuweza kumpa mindset ya utafutaji ambayo hii ikimuonesha kwamba hakuna binadamu ambaye yuko fair kwa namna moja nyingine. Kila mmoja amekuwa yuko anajipambania yeye mwenyewe, amekuwa selfish katika upande wake kuhakikisha kwamba mitikasi yake tu ndio ambayo inakuwa inanyooka kuliko kuweza kutake care mitikasi ya mtu mwingine ambaye anaamini one day one time anaweza akamdisappoint katika michongo yake ambayo anakuwa anaifanya kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikihappen na imekuwa ikiwa na mantiki kubwa sana, lakini changamoto yake kubwa bwana, watu wengi sana wamejikuta wapo katika trouble ya asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu ameweza kufunguka siri hizi ambazo amekuwa akizipitia kwa kipindi cha muda mrefu, ambazo of course amekuwa akifanyiwa na watu. So kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa heated hapa direct, na hata Diamondplatnumz naye bwana imeweza kumshangaza hii kitu kwa sababu haku expect, lakini alipoona shughuli kama hii basi akajua tu kuna bomu ambalo linakuja hapo mbeleni, kwa sababu ya yeye baada ya kumkataza tu kuweza kumsaidia kwamba ataweza kumuoa na vitu kama hivyo. Ndio maana Zuchu ameamua kuanza kuchukua sheria ambazo ziko mkononi mwake kuweza kufunguka baadhi ya vitu ambavyo of course anahisi kwamba vitaweza kumsaidia personally katika kufikia baadhi ya vitu vyake, especially kutafuta trend ili ngoma zake ziweze kwenda na vitu kama hivyo, kwa sababu ameanza kureduce ile dependence ambayo alikuwa nayo kwa Diamondplatnumz. So amekuwa akijitengenezea mazingira ya yeye mwenyewe kuendelea kujitegemea katika industry, kitu ambacho of course ni kizuri, lakini changamoto yake imekuwa ni kubwa sana ya kuweza kuwapata cloud ya watu, kwa sababu Diamondplatnumz kuwa naye karibu tu ni moja kati ya platform kubwa sana, lakini pia inakusaidia pia kuendelea kufanya promotion ya ngoma zako katika ukubwa ule ambao wewe mwenyewe unakuwa na uhitaji kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuwa na mapokezi ambayo ni mabaya sana kwa baadhi ya wasanii ambao of course hawaku expect kabisa kwamba hili jambo linaweza lika happen, na of course limekuja kama surprise fulani hivi kwa watu na bila kujiandaa kwa namna moja nyingine. That's why tumeona hata Diamondplatnumz naye amefika level kubwa sana ya kuweza kupanic na hiki kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa namna moja au nyingine, kikionyesha dhahiri shahiri kwamba kinaenda kumharibia katika swala lake la brand, kwa sababu brand yake ni kitu muhimu ambacho amekuwa kicreate kwa kipindi cha muda mrefu, na of course kimekuwa kikimpa maokoto mengi sana na kikimsogeza sometimes kuweza kuchill na watu ambao ni wakuu zaidi katika nchi, lakini pia na Katika industry ya music katika mataifa tofauti tofauti. So kwa upande wa Zuchu aliweza kufunguka haya mambo kwa lengo dhahiri shahiri ya kuweza kuhakikisha kwamba anasafisha moyo wake, kwa sababu amekuwa yuko na madukuduku mengi sana ambayo haya amekuwa akimfanya sometimes pia kutokuwa perfect katika uandaji wa mziki wake, na mwisho wa siku kuendelea kuonekana kama vile anazidi kupoteza mashabiki compared to African Princess ambaye anafanya vizuri zaidi katika hii industry. So ametafuta namna nzuri ya kutaka kureduce hizi guilt ambazo yuko nazo, akaona it's better kuweza kufunguka baadhi ya secrets ambazo zilikuwepo kwa kipindi cha muda mrefu ambazo alikuwa amezihold kutokana na mazingira au situation ambazo alikuwa anazipitia, ila right now bwana amehitaji kuweza kuweka wazi vitu vingi sana. Nakumbuka katika hustle ya Zuchu bwana ameweza kupita katika sehemu tofauti tofauti, kuanzia kwa maproducer, videographer, lakini pia mpaka kwa Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akifanyiwa na baadhi ya watu, na of course katika hii video ameweza kufunguka hustle nzima ambayo ameweza kuipitia na ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anaweza kuconquer au kupigana navyo hali kama hizo kwa namna moja nyingine. So hii kitu imetoa funzo sometimes kwa watu wengi sana na kuweza kuona kwamba kumbe kweli hata njia ya mafanikio bwana inakuwa sio rahisi kwa namna moja nyingine, kwa sababu huwa unahitajika kuweza kufanya vitu ambavyo upendi ili kuweza kupata kitu ambacho unakuwa unakipenda kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo of course kwa Zuchu imeweza ku pave the way na kuweza kuonesha pia watu wengine sana reality ambavyo ilivyo ya maisha halisi ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa anaishi naye Zuchu, lakini pia Zuchu alipokuwa na hustle alikuwa anapitia harakati gani au mishe gani ambazo alikuwa anaziface kwa namna moja nyingine. Lakini hii yote bwana imeweza kubase katika negative kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akimnyanyapaa na kuweza kumuumiza sana. Hii ni kutokana na kwamba yeye yuko na massive success kuweza kumzidi Zuchu, so amekuwa akimtumikisha kwa namna moja nyingine, lakini pia akimpelekesha kwa ukubwa sana, kitu ambacho sio kizuri. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So obvious bwana Diamond Platnumz ameweza kuipokea vibaya sana hii kitu kwa sababu imeweza kufunguka siri nyingi ambazo alishaimfanyia Zuchu kipindi cha way back, lakini ukiachana na hivyo na ambazo tu zimeweza kubase katika mazingira ambayo yamekuwa ni negative kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course imekuwa kikitengeneza mazingira ambayo yamekuwa ni mabaya kwa Diamond Platnumz, watu kuendelea kumchukulia katika means ambayo imekuwa ni negative, while right now yupo busy kabisa kuweza kutafuta way ya kuweza kuliconquer soko la nje katika kizazi hichi cha sasa au generation hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.